Kwanza, Mheshimiwa mzee wetu, mzazi wetu Sheikh Abubakar bin Zubair, Mufti wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Asharif Sheikh Al-Ahdali Abdul Qadir Al-Ahdali, kiongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa kipenzi wangu, kipenzi wa Warundi, na tumekwisha mpa kabila ya tatu Mrundi huyu bwana Sheikh Nuruddin Kishki, mtendaji mkuu wa Al-Hikma Foundation. Kwa kweli tunazitoa shukrani za dhati kutoka katika moyo, tena katika kina cha moyo, kwa niaba ya Waislamu wote nchini Burundi wakiongozwa na taasisi ambayo inaitwa Komibu kama vile BAKWATA hapa kwetu Tanzania, chini ya usimamizi wa Sheikh Salim Naya Bagabo. Tunasema kwamba tunazitoa shukrani za dhati kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kutufanyia jambo ambalo ni la kihistoria, halikuwahi kutokea katika nchi ya Burundi. Tunasema kama kwa kweli Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na Mwenyezi Mungu, jamani, mbona muitikie amina? Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na azidi kuiboresha na kuiendeleza Al-Hikma Foundation kutokana na kazi wanazozifanya. Dakika moja imeondoka. Ya pili ninazitoa ni nasaha tu ambao niseme kwamba Mungu amesema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hawa wanawake jamani wamechukua kwenu ahadi nzito. Sikia, Mwenyezi Mungu ameita ahadi nzito. Na ukitaka kujua kama kuoa ni ahadi nzito, wallahi kuna watu walipanda hapa wanatetemeka. Namuona. Na kuna mtu aliwahi kabisa kabisa kusema nimekubali kuoa, nimekubali kuolewa. Mtu alitamka. Mzee mmoja juzi juzi tu hapajapita siku nyingi anaoza. Wallahi ndugu zangu, alitamka akasema ninamuoza mke wangu. Mithaqan ghalidh. Ni ahadi nzito hii ndugu zangu, ambayo hawa wanawake wamechukua kwenu. Dakika moja nyingine imeondoka. Dakika ya pili, ya tatu, nampa surprise ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki. Ni nasaha ambayo itakayokuja kwa staili nyingine, lakini nitizameni mababa harusi. Alafu naomba pale pa kuitika amina, itikini amina. Acha kwanza nishushe pumzi kisha niseme. Bismillahi awali ndilo ninaloanzia, Mola asiye mithali, jala wa ala jalia, wala hapana wa pili, yeye ni wa azalia. Rabbi wajaze baraka bwana na bibi harusi. Rabbi wajaze baraka bwana na bibi harusi, wawe wema wafuasi wa dini yako Rabbuka, wakinge na ibilisi wapate kuheshimika. Rabbi wajaze baraka bwana na bibi harusi. Rabbi wajaze baraka bwana na bibi harusi. Rabbi wajaze baraka bwana na bibi harusi. Ndugu leo twakutana kushangilia harusi, kesho tusije waona mateke kama farasi. Hadharani mwagombana huku mwatoa matusi, ndoa ni kuvumilia mume na mke nyumbani. Dakika ya tatu imekwisha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.